Bismillahi rrahmani rrahim. Wassamaa banainaha biaidin wa inna lamusiun wal arda farashnaha fanima almahidun wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Waja wa Allah, amesema Allah mtukufu kila mwisho wa aya, wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun, yatadhakkarun. Ni kwamba Allah anamalizia akisema katika mwisho wa aya, kila kitu kilivyoumbwa hapa kuna dike, kuna dume, kuna jinsia ya kike, kuna jinsia ya kiume. Malengo makubwa hasa na nia tunayo kwa siku ya leo ni kutokana na hili janga ambalo limepatikana ulimwenguni. Janga lenyewe limekuja kuletwa na mtu ambaye watu walimtegemea. Watu walifikiri labda anaweza akawa ni mtu wa Mungu, ni mtu ambaye anaitwa Papa Francisco, kiongozi mkuu wa Eklezia Katolika ulimwengu mzima. Huyu Papa Francisco, yeye hapo awalu alikuwa anasema habari ya jinsia moja, watu kuoana, hana shida nayo, anaipasisha, hamna tatizo. Alafu leo amefikia kutangaza, leo tunazungumza ni mwaka wa 2000 na mwisho, ni mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Tayari kiongozi mkuu wa kanisa la Katoliki ameshatangaza kwamba amewapa ruhusa viongozi wa Makatolika, viongozi wa eklesia, yani mapadri, kubariki ndoa za jinsia moja. Yani Patrick na Erike wana ruhusa ya kuoana na padri awabariki. Yani Maria pamoja na Margarita wana ruhusa ya kuoana na padri awabariki. Unaona? Antoine pamoja na Salumu eti wachukuane waoane, kitu ambacho anakuja kuyakanusha maneno ya Mwenyezi Mungu. Hivi huyu papa, Biblia ambayo anatumikisha sio hii Biblia ambayo ni inatumika ulimwengu mzima. Ikitaka iwe ni Biblia wa Jehova, haijasema watu wenye jinsia moja kufunga ndoa na kubarikiwa na mtu yoyote wa Mungu. Sasa huyu ametangaza, ameonyesha wazi kwamba yeye sio mtumishi wa Mungu. Watu wanakuambia eti mungere wa Eklezia Katolika wa wapi? Hata kama ni mungere, kama yeye kabisa kabisa ni mchungaji mzuri, atachunga vipi kondoo wakati yeye ndio iko anazipoteza? Tazama watu wa Sodoma na Gomora, kama walifikia kupata ile laana, walifikia kupata yale mapigo, walifikia kudidimizwa na kuangamizwa wote, ni kutokana na hizi habari za wanamume kwa wanamume na habari za wanawake kwa wanawake. Hivi huyu papa hatumii basi akili? Haoni? Amesahau hawa watu ambao anawaambia hivi kweli watakubaliana? Alhamdulillah, tunashukuru kitu kimoja ni kwamba mapasta peke yao, mapasta na mapadiri ambao yeye alifikiri kwamba wako chini ya taa yake, wamepinga kitu hiki, wamekikataa, hawako tayari kubariki ndoa za jinsia moja. Ingelikuwa sisi Waislamu ndo tunakataa, basi ingeonekana Waislamu wampendagi papa. Sasa mapasta, baadhi ya mapasta wamepinga, baadhi ya mapadiri wamekataa, hawatofuata hiyo amri ya kubariki ndoa ya jinsia moja. Ni aibu mbele ya malaika, ni aibu, ni anasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tazama ukisoma katika Dhariyati mwishoni mwa ukurasa wa pili, malaika walivyokuja kumtembelea Ibrahima walimuaga, akawauliza mnakwenda wapi? Wakasema tunakwenda katika nchi ya Sodoma na Gomora. Wakaulizwa kule kuna nasema tunakwenda kukiangamiza kile kijiji kwa sababu wametupa mipaka, wamevuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema watilka hududallah, na hiyo ni mipaka yangu. Waman yataadda hududallahi faqad dhalama nafsa, na yeyote atakayevuka, atakayeruka, atakayeacha mipaka ya Mwenyezi Mungu akaivuka, faqad dhalama nafsa, tayari amesha dhulumu nafsi yake. Sasa huyu ambaye ni Papa Francisco, ambaye angewafundisha watu wasivuke mipaka ya Allah, wanamume waoane na wanawake, wanawake waolewe kwa wanamume, yeye anawaambia eti mwanamume amuoe mwanamume mwenzake na mwanamke aolewe na mwanamke mwenzake. Huko ni kuvuka mipaka ya Allah. Tumuombe Allah atukinge na laana kama hiyo.
Nataka niwaambie ni kweli Papa amepitisha Ndoa za jinsia moja. Kiongozi wa dini, unapoamuru makanisa yako, viongozi wako wawabariki watu wa namna hiyo, moja kwa moja umeridhia na umependezwa na ndoa za jinsia moja. Biblia kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi: asionekane kwako mwanaume alalaye na mwanaume kama mfano alalavyo na mwanamke. Lakini Paulo akasema hivi, wafilaji na walawiti hawataingia mbinguni. Na mimi leo naomba niwaambie, Papa siyo msemaji wa Kristo duniani. Papa atasimama kwa ajili ya kanisa lake la Roman Catholic. Na mimi niwaambie, toka mwanzo, kanisa la Rumi, toka mwanzo kanisa la Rumi au taifa la Rumi, utawala wa Rumi haukuwahi kuwa na Mungu wa kweli. Rumi inaongozwa na Papa haijawahi duniani kuwa na imani ya kumwamini Mungu aliye hai. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia tena, maamuzi ya Papa ni ya kwake mwenyewe na watu wake. Na nyinyi watu wa Mungu mlioko ndani ya Roman Catholic, eleweni, mshikeni Kristo, achaneni na tamko la Papa. Litawasababisha mwingia motoni, litawasababisha mpoteza mwelekeo. Papa bila shaka tayari ameshapotoka kwenye utendaji wa Roho Mtakatifu. Narudia, ameshapotoka. Haiwezekani. Biblia inasema inakataza mwanaume kwa mwanaume kufanya mapenzi, alafu Papa unasema kwamba watu wabarikiwe. Wanabarikiwa kwa Biblia ipi? Kwa katiba ipi ya Biblia? Kwa agizo lipi la Biblia? Tunachojua sisi, mtu aliyeshoga akiamua kutubu na akamgeukia Kristo atasamehewa, atakuwa safi, lakini sio kwenda kuwabariki wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Papa inawezekana uzee alionao kuna ugonjwa umemwingia au amedanganywa na washauri wake. Sitakubaliana hata siku moja, na nitasimama kusema Papa siyo msemaji wa Kristo na Papa siyo mwanzilishi wa Kristo. Ukristo ulianzishwa na Yesu mwenyewe. Mmeelewa? Mmeelewa? Nataka niwaambie, Papa uzee alionao ni mbaya. Ninamsikiliza Mungu aniambie kitu gani, alafu baadaye nitatoa unabii. Hatima Papa ni ipi? Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii, naongea na Mungu aniambie kwa hili ambalo Papa amelifanya ili kanisa kulidhalilisha, kulipotosha, Mungu ana ujumbe gani kwa habari yake? Nitawaambia very soon. Mungu abariki, Mungu awainue, lakini maamuzi ya Papa si maamuzi ya Kristo, ni ya kwake mwenyewe na
Wakienda watu wawili ambao ni mwanamme na mwanamme au mwanamke na mwanamke wanaoomba wabarikiwe wafunge ndoa, hilo haliwezekani na halikubaliki katika kanisa Katoliki.
Basi ndo hivyo tu. Allah subhanahu wa ta'ala amekataza kitendo hicho. Tayari Mtume Muhammadi amesema wasenge, wasagaji, wenye kuoana wao kwa wao, msiwapangishe, msiishi nao, msiwauzie vitu, hata maji ya kunywa usimpe, wala msichangie pamoja nao. Hao wanakuleteeni nini? Wanakuleteeni laana. Tuwe na msimamo bwana, maisha yapo popote, lakini kupinga amri za Allah, Mungu hapendi, tutapata laana, na hii dunia ambayo tuko tunaiona tutakufa.
Papa of Roman Catholic, wherever you are, I'm here. Comrade Big Joe, the Lions of Kaningina, I'm sending my marriage proposal to you. I want to marry you. Hey, wherever you are, I've got everything. So you are welcome, my wife. Hey, I'm missing you and I love you.
Huu uchafu. Biblia hatuiti ndoa, ni uchafu. Na tung'ang'anie hivyo hivyo huu uchafu. Watoto wetu tuwaambie uchafu huu. Wanaangalia wengine kwenye masimu humo sasa hivi mambo ya mitandao, makatuni ya ovyo ovyo. Yaani mambo ya kijinga sana dunia imekuwa. Na sisi tunaona sawa. Tunaona kama ndio maendeleo. Unaona kama ndio kuelimika, tunaona ndio kama tumechangamka, mambo ya kuigaiga ya ovyo ovyo ujue. Tukae na watoto wetu tuzungumze.
Lakini makanisani pia wazungumzie jambo hili, watumishi wa Mungu wazungumze na vijana sana, na vijana waulize maswali yao. Na watu wanasema Mungu wengine ameumba na homoni hiyo. Acha ujinga. Wewe na Mungu mkubwa nani? Yaani Mungu anaweza kuumba akakosea kwa ujinga. Mungu akosea, waumbe wanadamu afu aongezee homoni mtu za kike au za kiume, huo ndio ujinga. Huko ni kujiendekeza, kujitengeneza hivyo. Daktari na Mungu nani? Daktari hajamuumba mtu. Mungu ndo ameumba mtu, ndo anayewajua wanadamu. Mbona hakumweka ke, amemweka me? Unaleta mambo ya kijinga jinga hapa kwa mambo ya imani, homoni sio nini zimemzidi, ni ujinga mtupu. Yaani alafu na sisi tunawasikiliza sana wajinga kuliko Mungu ujue. Akishapata mtu akiitwa ana PhD basi anacheza ujinga tu, tunamsikiliza. Psychologist tunamsikiliza kuliko kitabu cha Mungu. Psychologist anazungumza ujinga. Homoni, mbona mwanawe hana homoni hizo? Yeye mbona hana hizo homoni? Homoni anasukumia wenziwe. Ndio maana wakati fulani Mugabe nilisikia alinifurahisha sana kama kweli. Hawa watu walimwambia uko ushoga, akamwambia aje ni muoe huyu anatangaza ushoga kwanza yeye. Ni muoe yeye kama anakubali. Mbona walikimbia wenyewe? Huyu anayetangaza homoni aolewe yeye homoni. Yeye apandikizwe homoni, ajiombee apate homoni. Homoni za kike. Mwanawe akipata hiyo hana raha. Anaeleza psychologist. Mimi siwapingi psychologist, lakini psychologist sio Mungu aliyoumba wanadamu. Haya ni mawazo tu wakati mwingine ya wanadamu. Akina Plato, akina Aristotle, wote hao ni wa mawazo ya mwanadamu tu. Hawezi kupinga kuzidi mawazo ya Mungu. Hawamjui mwanadamu ametokea wapi. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye aijua njia niendeayo, na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Anayenijua mimi ni Mungu kuliko daktari, kuliko mtu yote aliyenileta duniani, amenitengeneza mwanamume, mimi ni Mungu. Mbona angetaka homoni angenitengeneza na matiti, nina ndevu, homoni inatoka wapi? Sina matiti, nina ndevu, hips sijapanuka kiuno, eti nina homoni. Toka kabisa, homoni ingeonyesha mapema nina matiti huyu. Nyie ndio mnapandikiza hizo ujinga mtupu ujue. Mimi wasisikilizi wa ujinga. Na watu wanaamini mawazo ya watu kuliko mawazo ya Mungu ujue. Na kabisa tumtafutie mwana saikolojia. Mwana saikolojia nani? Mimi wakati siwapingi, lakini ni nani? Mbona huyu ni mwanadamu? Huyu ameumbwa na Mungu. Hamjui ametokea wapi, amemuona tu hapa. Mimi nafikiri mambo si ya homoni, si nini amezidiwa, ujinga mtupu. Homoni irudi kwa watoto wako. Watoto wako hutaki, arudi kwa mzee wako homoni. Mzee wako au hivyo utakubali kweli? Utasema hizi homoni jamani, babangu amezidiwa. Upuzi kabisa ujue. Au mwanangu kuna homoni zimemzidi. Ukizungumza hivyo anakuona huna elimu ujue. Sasa kwa sababu walikataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, wakapandikiza vielimu vyao vya kijinga hivyo, hao waliotuletea ndio sasa na wanatupeleka huko. Na sisi tunashangilia homoni, homoni, homoni itakuwa komoni, homoni. Mtakomolewa, komoni baadaye, komoni mnakomolewa. Hapa sisi tukatae kwa nguvu, hatutaki. Wanataka kufuta kizazi cha Afrika, wanataka kufuta tupate hasara. Hakuna uzazi huko, baadaye madhara ni makubwa. Una mbinguni huendi, malinda anafumuliwa, huwezi kukaa mpaka uvae pampers au maisha gani hayo? Kwa hiyo mimi nakataa sana. Na viongozi wa dini mseme kwa machozi na uchungu, acheni kung'ata maneno.
Lakini kwa sababu baadhi ya mapadri, baadhi ya mapasta wameshafunguka, wameona kitu hiki kwamba ni laana inaletewa dunia, baadhi wameanza kukataa. Kwa hilo tuko pamoja nao, tunapambana na tupo tayari kupiga vita jambo hili. Kwa sisi Waislamu hiyo ni aibu mbele ya Allah, hatuko tayari kukubaliana. Afu ndio maana nawakataza eti wasioe. Kumbe inaonekana mtihani kweli kweli, eh? Mwaka wa 2021 mwezi wa 8 kuna padri wa Eklezia Katolika kanisa la Gitega nchini Burundi, alikuwa anaitwa kwa Padri Lino. Alioa zake huyu papa akapita na mfuta kazi eti asingeliwa. Kumbe hatukujua ni kwa nini alimfuta kazi, ni kwa sababu alioa mwanamke. Kwani alitaka muoe mwanamume? Hapana bana. Sio hapo tu, kuna mwingine padri wa Ufaransa Paris anaitwa Emmanuel Aupetit. Yeye alisema nimeshapata mchumba tayari, sipo tayari kuendelea na hudumia Eklezia Katolika. Huyu papa ambaye alimfuta kazi, ambaye alioa, akamwambia Emery kwamba akamwambia